Basi mume wangu namuona kainuka na yule jamaa wameshavua maviroba yao, wale anaogopa kuwaamsha, akanyata na yeye akamzunguka yule nyoka vile unapoelekea upepo, anaogopa asishtuke, akaenda akapiga mara moja kwa nguvu zake zote. Alivyopiga lile joka likakunjuka. Kumbe mimi sijui kule kama alishakata kile kichwa kimedondoka, afu yule jamaa yake na mkuki akawa amekichoma.
Kabla ya hapo kwanza, wakati huo umekimbia, ulikimbia sehemu ambayo sasa unaweza kuona tukio zima linavyokuwa linaendelea.
Naona tukio, lakini sasa kwa vile bado kizakiza sasa. Alafu sasa nimekaa kule juu natetemeka, nalia, najua pale wenzangu wamefanya nini, wamekufa. Lakini nimeona kabisa mume wangu kainua mkono akapiga kwa yule nyoka. Sasa sikuwa na uhakika kama kamkata au vipi, kwa sababu ile joka likakunjuka ghafla, likawa linawapiga piga wale wote walio chini pale, na yeye baba watoto wangu kasimama pembeni, yule mwenzake kashika mkuki aliposhika. Sasa wale wameinuka kwa taharuki kubwa sana, wanalia, mimi kule nalia juu, nasema ndugu zangu wamekufa, mimi nitafanyaje? Wamekufa, wamekufa. Kumbe lile joka lishakatwa. Mimi napiga kelele, wale watu wanapiga kelele. Kumbuka tulipolala tumelala juu juu pale na huku chini ndo bondeni. Huwezi kuamini mtangazaji, wale sasa wakawa wanabilingita vile vile na viroba vyao.
Walishtuka sasa au hawakuamshwa wale wengine hawakuamshwa?
Walishtuka, hawakuamshwa kabisa. Utawaamshaje? Yani hawakuamshwa, tumeamka watatu tu.
Kwa nia ilikuwa nia ya kutokuamsha wale ili kutokumshtua nyoka.
Yani tulikuwa tunaogopa kwa sababu huyo mmoja wa kwanza, yani walikaribiana kabisa na yule nyoka, yani kana kwamba anavyopumua kama ndo anapumua yule.
Karibu kabisa na nyoka. Ah.
Kwa hiyo tungemshtua yule, lazima angepiga kelele, kila mtu na moyo wake, na wale wengine lazima wangepiga kelele. Basi wakawa wanabilingita, wanadondoka huko chini bondeni, wanapiga makelele, wanafurukuta kwenye viroba.
Okay.
Sasa mimi nilivyokuwa nawaona wale wanadondoka huko wanapiga makelele, sijui kama ndo wametafunwa, sijui kama ndo wamefanywaje. Mume wangu namuona kasimama na yule kijana, wanasogea mbali. Ndugu mtangazaji, nimekuta yule wa kwanza ameloa damu. Nilivyomchungulia, nilivyoona damu zile, nikawa nazidi mimi kulia, napiga kelele, nikasema keshauliwa. Baadaye kabisa ndo namuona yule jirani alolala na mume wangu, aloamka na mume wangu, ndo anainua mkuki hivi juu kuwaonyesha wale waliodondoka bondeni kwamba kichwa anacho yeye, wameshamkata, wameshamkata akachoma lile bichwa.
Kwamba mume wako yeye alikata, yeye akaja akachoma na mkuki.
Kwa hiyo sasa nilivyoona kile kichwa akakishikilia yule jamaa, mimi ndo na hema natetemeka, mpaka nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, nachoka. Baba watoto ndo akanifuata akaniambia, rudi, tumeshalimaliza lile dudu. Kweli kukasa ndo kumepambazuka, mimi sina nguvu, sina nguvu hata kidogo, matope matupu. Basi kusogea pale ndo naliona lile dude, mimi ndo nazidi kuishiwa nguvu. Yule jamaa ndo akufungua, kila mtu ndo he he he, tungekwisha leo, tungekwisha leo, kila mtu anasema lake. Basi ndo akaamua sasa lile dudu ndile lijoka likubwa, wakatafuta sehemu wakachimba, wakalifukia kule. Baada ya kulifukia sasa ndo akaja kwenye ule mgodi sasa pale, wakaingia mle ndani wakaanza kuchimba. Kumbuka hapo ndugu mtangazaji,
Kwa hapo mmekuta ni sehemu mpya haikuwahi kuchimbwa,
yani sehemu mpya kabisa,
ambayo huyo mtafiti alifanya utafiti wake akajua hapa kuna mali.
kuna mali.
Okay.
Basi wakaingia pale wakaanza kuchimba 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 kuchimba. Mie kama kawaida nimekaa juu nafanya maandalizi ya chakula, na yule dada yeye ndo msimamizi pale, anawaelekeza fanyeni hivi, chimbeni hapa, fanya hivi. Basi mimi nikakaa muda si muda, nishamaliza kupika, kaandaa, nikawaita, jamani, chakula tayari. Kasema haya, tunakuja. Kumbuka hapo wameingia wangapi chini? Wanne. Wameingia wanne, sisi wawili tumebaki huku na yule mtafiti.
Wewe na ule mtafiti.
Ehe, wanawake tuko juu, wameingia wako wanne.
Kwa nyinyi wanawake mmebaki juu, wanaume wameingia kazini.
Basi mimi nilivyowaita vile, mmoja akawa anashangilia, kuna mali nimeiona. Mimi nikasema wewe anasemaje? Nikawa naomba Mungu, Mungu tusaidie. Yule kaka anasema jamani, mimi nimeiona hapa mali ipo.
Mimi nikamwambia sawa basi njooni mpate nguvu mpya mje kula huku juu. Tokeni. Akasema sawa tunakuja. Kweli ndugu mtangazaji,
Manake mpaka wanachokuwa wanaongea huko wenyewe mnasikia, manake hawakwenda mbali sana.
hawakwenda mbali sana, afu sana mimi nilikuwa nishasogea pale kwenye lile shimo, nawaita jamani, jamani chakula tayari.
Ah, unawaelezea
Sasa nikawa nasikia zile sauti za furaha kule chini. Basi nilivyowaita na yule mtafiti kaambia jamani, basi kama mmeona pandeni juu. Sasa ndugu mtangazaji, kwenye kupanda hapo, wamepanda wawili, tukasikia bonge la kishindo, yaani kama mtu kapiga bomu au radi au tetemeko kubwa limepita. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, pale pote palijifunika, palifunga. Waliobahatika kutoka ni baba watoto wangu na yule mwingine, wale wawili
kwa wamefunikwa mle
wakawa wamefunikwa. Tumebaki wangapi hapo?
wanne, manake si mlikuwa sita.
Tukuwa sita.
Mm.
Tukaanza sasa kulia pale, chakula tena hakiliki, tunafanyaje?
Kwa ilikuwa ni kama Mungu kwamba wale watoke kuja kula.
Yaani kama Mungu nilivyowaita, lakini wote mtangazaji wangefunikwa pale chini. Basi sasa kulia kulia, tunalia, chakula hakiliki.
Mm.
Mwishoni mimi nikasema jamani, hapa inabidi tule kwa sababu mazingira huku hatuko mjini, useme baadaye tutaenda kununua kitu sehemu fulani tutakula, tutapoza njaa. Hapa inabidi tule tujue tunafanyaje.
Mm.
Sawa, tukaanza kula. Ghafla akatokea mwana kijiji, hatujui katokea kijiji gani, na pia yupo katika utafutaji hivyo hivyo, mgumu kwelikweli, na yeye yupo na kibegi chake na vitu vyake peke yake, anahangaika na yeye.
Mm. Peke yake. Mm.
Ndo tukamkaribisha kula pale. Akaona madamdamu chini mpaka kwenye mawe mawe, akasema vipi hapa, mbona sielewi nyinyi?
Mm.
Tukamwambia wewe endelea kula tu. Hapana, mpaka anaogopa bwana, kuna nini hapa kimetokea? Tukamwambia wewe kula, tutakwambia. Basi yule kaka kala, ndio tukaanza kumwambia ile hadithi ya mwanzo kabisa, tulivyofika likaja joka hivi hivi, sisi tukaliua.
Mm.
Yule kaka alisikitika mpaka akatoa machozi, kasema yani nyinyi ndio mmepoteza kila kitu, mtamuuaje yule nyoka, nyoka mweusi huyo ndo mzimu aliotawala katika kijiji hichi, kwa nini mmemuua? Kabadilika kama anataka kupigana vile, amekasirishwa na hicho kitendo cha kuua yule nyoka.
Yaani amekasirishwa.
Sasa sisi sio wazoefu, hatukuelewa.
Mm.
Anasema yule
Wageni wa hilo eneo.
akasema yule pale takiwa mlivyomuona msogee pembeni kabisa, mwanze kuomba.
Mm.
Kama mna vyakula nini mnaomba pale, kama mnatambika.
Mm.
Kwa hiyo yule pale mwenyewe anaruhusu na kuruhusu kwake, anakunjuka huyo, anakaa pembeni kabisa, nyie mnaendelea na mambo yenu. Tena nyie mnakuwa tena hamumuoni, lakini yupo pale pale kwa sababu ndo maisha yake ya pale. Sasa sisi tena tunatetemeka, tunasema tumepoteza bahati tu.
Umepoteza bahati.
Ndo tukaanza kumwambia huwezi kuamini we kaka, manake tulivyomuua hawa wenzetu waliingia kule chini na kweli wakakuta mali.
Mm.
Walivyokuta mali wakatangaza kabisa, jamani mali hii hapa. Lakini mimi nilikuwa nimeshaandaa hiki chakula ambacho umetukuta tunakula, nikawaita, afa likatokea likishindo. Wamewahi kutoka wawili wale, ambaye ni huyu baba watoto wangu na huyu mwingine, hao wengine wamefunikwa. Yule kaka kasema haya, mnaona sasa mlichokifanya? Yule bwana ni mzimu, hawezi kuondoka peke yake hivi hivi kirahisi rahisi. Amekasirika, ndio maana ameua hao wengine. Hapa tena hapakaliki hapa. Yaani hapa tena ndio basi tena. Hamwezi mkapata mali yoyote. Hamwezi kupata mali yoyote hapa, mmeharibu.
Akawa anaelezea sasa hiyo mikakati na jinsi inavyotakiwa iwe.
Anatuambia sasa akasema hapa tena basi. Nabidi mkikuta kitu kama hicho ni hivi hivi, hapa haifai tena. Yaani hapa tutazulika tu. Mimi mwenyewe binafsi mimi nawaacha kabisa hapa.
Sasa kwa wale wenzenu wawili ambao walifukiwa pale, mlifanya jitihada zote za kutaka kufukua au baada ya kupewa hayo maneno mkaingia hata na uzito kuogopa?
Yaani tulivyo kwanza, ndugu mtangazaji, utawafukua utawapeleka wapi? Na kule huwezi ukabeba maiti ukaipeleka popote, ni poli kwa mapoli. Na yule baba alivyotuhadisia vile ndio tukalegea kabisa, hapo ni kukimbizana. Yule mtafiti kasema hapana, Kuna sehemu nyingine, kwa sababu nilitembelea mimi migodi kama miwili mitatu hivi kukagua.
Mm.
Kwa hiyo msijali, tuondokeni hapa. Tukaanza tena mwendo. Yule mtafiti akasema jamani, tufungasheni hapa tutoke. Mimi nikaambia hapana. Namwambia bwanangu, hivi kweli utakubali kwenda sehemu nyingine kweli? Yaani pale tena imani ikanitoka kabisa, mtangazaji. Namwambia mume wangu, haiwezekani, tufanye tu turudi nyumbani. Hey, baba watoto wangu akasema haiwezekani, lazima twende huko huko, kwa sababu pale tulipoingia kuchimba nimeona mali zipo, haya mapori yana mali. Usife moyo hivyo, kaza moyo tuondoke. Kweli watu wote tulikufa moyo. Basi alivyoniambia tuondokeni, tukaondoka mtangazaji, tukapata moyo, hatujakata tamaa.
Mkapata moyo tena mwingine, hamjakata tamaa. Tayari mshaingia kwenye mission, lazima muikamilishe.
Mimi mwenyewe nishaingia, na mimi ndo nishaanza kupata usugu, liwalo na liwe, maanake nishapoteza.
Maji yashavulia nguo tayari.
Lazima ukoge mtangazaji. Basi tukawa tunamfuata sasa nani? Yule dada. Sasa sisi hatujui lolote tena. Tukatoka hapo tukatembea, tukatembea, tukafika sehemu tukalala usiku. Sasa kulala tukashtuka, tukatembea, tukatembea mpaka tena ikafika jioni. Tukaenda mapolini huko mbali. Mimi natembea nimechunika, miguu inauma mpaka imevimba, kila mtu.
Mpo wanne, lakini wakati huo wanaume wawili, wanawake wawili.
Tuko wanne sasa hapo, wawili. Tukatembea ndugu mtangazaji, tukafika sehemu basi tukatembea tukakuta sehemu imesakafiwa kabisa. Sasa mimi nikawa nashangaa huku polini, mbona paka hapa pamemwagwa simenti, pamesakafiwa? Nikaanza kumuuliza yule mtafiti, kama mbona hapa pamesakafiwa pana simenti? Kasema, akacheka akasema hapana, hii sio simenti, hapa pako ndio palivyo hapa. He, natizama hivi kushoto naona kuna kinjia kimenyoka, lakini kuna mbele yetu naona kuna ungo umewekwa juu ya jiwe. Ndugu mtangazaji, kumbuka tunatembea na njaa, lakini tunajikaza. Basi nikaona maandazi yakawa yapo, tunakula kwa bajeti, huwezi ukawa tu
Maandazi yenu yaliisha. Mmalize.
tunapoweka kituo pa kulala ndio tunapokula. Basi nikakuta kiungo kimejaa ndizi, mtangazaji, ndizi zenyewe ndizi zile za kienyeji kabisa, ndizi kisukari zinaitwa. Mtafiti akaniambia sasa, jamani, hapa tunakaa tunakula hizi ndizi. Hizi ndizi hazitakiwi kubebwa, hazitakiwi kufanywa nini, mnakula mnaacha hapa, alafu mnainuka mnaacha na pesa za chenji chenji.
Ndio utaratibu.
Ndio utaratibu wa kule polini,
Kwa maana mna alafu niliwahi kusikia sijui ni wapi kwamba mtu kuna sehemu unaenda unajihudumia, yani hakuna mhudumu.
hakuna mhudumu. Basi ndo kama hiyo sehemu hiyo unakuta unajihudumia.
Yani pale unaenda kama ni kitu unachukua, unaacha pesa
Basi ndo tulivyofanya, tumekula pale, tumekula ndizi haziishi kwenye ungo, mtangazaji.
nyingi.
Mi mpaka ulo wangu wote nikasema mwenzenu nimetosheka. Akaitikia baba watoto wangu, mwenzangu hata mimi. Mtafiti akawa anacheka tu anasema mwenzangu hata mimi, tuondokeni, tumekula vibaya.
Kula ndizi sana.
Ndo tukatoatoa vichenji chenji pale tukaviweka pale. Sasa kumbe wakati tunafanya vile, kuna mwenzetu mmoja katika wale wanaume wale wawili, baina mume wangu na yule kaka, kumbe akawa hatukujua kwa pale tulivyokuwa pale. Sasa tunatembea mbele, tunashangaa mwenzetu anachomoa ndizi anakula. Tukamwambia wewe vipi, unakula nini? Akawa anacheka, nyie shughuli zenu na uzobazoba wenu, nyie mnajifanya mnalegea legea, mimi sio zoba, mimi jasiri, mimi nimechukua ndizi moja pale.
Kwani utaratibu ni kwamba hutakiwi kuchukua, yani unakula pale pale tu
Hutakiwi kuchukua ndizi, yani unatakiwa unakula kila kitu, maganda, kila kitu unaacha pale, na hiyo pesa ambayo unaambiwa uweke pale.
kwenye pesa. Sasa hapo kwamba unajua kabisa kwamba hizi ndizi nilizokula zinahitajika kiasi kadhaa ulipe, ama kitu chochote, hela yoyote uliokuwa nayo ndo unaweka pale.
Yaani hutakiwi pale kuweka hela ya noti. Na ukumbuke yule mtafiti ndo anayetuongoza kwa sababu alishapita maeneo yale. Ushanaelewa? Alishapita, kwa hiyo anajua. Umeshaona, sisi ndo tulikuwa tunashangaa. Yeye ndo akatuambia hapa sasa mmeshakula, tumeshakula, tuweke pesa za chenji chenji, za chuma chuma. Kwa hiyo tukafanya vile, tukapatoka pale. Wakati tunaenda njiani sasa, yule mmoja ndo tukashtukia tena anakula. Tunamuuliza unakula nini?
Akawa anacheka sana, tuambia kumbe aliiba pale, sisi hatujui.
Kumbe aliiba bwana. Mm.
Mtafiti anasema yaani wamechukua pale ndizi, si niliwaambieni pale hapataki kuchukuliwa kitu chochote, tunakula tunaacha pale pale.
Mm.
Kwa nini umechukua? Sema nyie acheni uzobazoba wenu, mimi jasiri bwana, nitakuwaje jasiri nisiibe hata ndizi?
Mm.
Mimi nimechukua nakula bwana. Tukasema haya bwana, sisi hatujui. Basi tukatembea tukatembea, kila tukitembea tukiangalia mbele yetu tunaona kitu kinang'aa. Sasa kila mtu asema kuna kitu kinang'aa, kitu gani sijui, kitu gani sijui. Kumbe mtafiti alishapita kwenye lile eneo. Sisi tukawa tunashangaa, tukaenda, ndugu mtangazaji, majani ya kwenye magoti, yaani chini tena uone kama pana michanga, uone kama nini, unainua tu mguu unakanyaga majani marefu.
Mm. Jani marefu.
Mimi ndo natetemeka hapo, natetemeka hatari. Baba watoto ananiambia usiogope, tunashikana mikono tunaenda. Kufika katika lile eneo, sisi tunajua tunapanda tu, kwa sababu sisi tumeshafika kwenye lile gema kubwa, tukawa tunapanda sasa, kushangaa kile kitu kinachomelemeta pale juu.
Mm.
Sasa katika kupanda tunajua tumepanda kwenye jiwe, tumepanda sasa, kila tukiinua mikono kama tukidokoe, tukidondoshe, tunapigwa shoti mtangazaji.
Mm.
Yaani mtu unatetemeka, shoti kama ya umeme, kama mtu umegusa waya wa umeme.
Shoti yani ya kama ya umeme. Yaani ukitaka kugusa hicho kitu,
Ukitaka kupeleka tu mkono unapigwa shoti. Kila mtu anajaribu, mtafiti mwenyewe kajaribu, anapigwa shoti. Anasema nyie,
na kilikuwa kitu gani ambacho mnajaribu kugusa?
yani kile ni yale yale mawe ambayo tumeyafuata kule.
Mm.
Sasa tunashangaa mbona limeota juu ya jiwe hapa? Kwa maana kama lilikuwa juu ya jiwe, acha chini, hatujafanya chochote hapo bado. Basi ndugu mtangazaji,
Na lipo nje tu sawa, sio sababu labda mmechimba au lipo tu wazi.
lipo tu wazi, lipo tu juu wazi kwenye mawe, kwenye migema ile mikubwa mikubwa. Basi mimi nikasema baba watoto, hili jiwe inaonekana hapa pana mali za kutosha. Yule mtafiti anasema mimi nilipita miaka ya nyuma sana na nilikagua hapa mali kweli zipo. Sasa mtafiti akasema jamani, mimi naona hizi shoti zimezidi, kwa hiyo hebu tafuteni labda tuchukue mti tujaribu kutungua hili jiwe la juu kwanza kabla hatujafanya kitu chochote hapa.
Mm. Mm.
Baba watoto kasema ni kweli. Basi huwezi kuamini, akatoka yule mwenzetu, katika kutoka akalete mti tuje tufanye nini, tuangue lile jiwe.
Mm.
Tumekaa yule mtu hajatokea, kwa maana hajarudi tena pale. Tukashangaa, baba watoto wangu kasema mbona huyu kimya au kaenda mbali zaidi, labda anatafuta mti mkavu, ngoja mimi niangalie huku. Mimi nikawa nalia, naambia mume wangu usiende mbali, mbona huyu kaondoka mwenzetu hajarudi. Mimi nikaanza tena hofu nyingine. Yule mdada ananiambia hapana, usihofu, ndio maisha ya kutafuta, yule atarudi tu, usio na wasiwasi. Nikamwambia sawa. Kuangalia hivi, bahati nzuri baba watoto wangu akapata mti, kuleta ule mti, kila akijaribu na yeye anapigwa shoti. Kumbuka tumekanyaga pale juu, tupo juu juu.
Mm.
Nikasema na mimi ngoja nijaribu baba watoto, kila nikijaribu na mimi hakuna,
Jamaa ambaye mnamsubiria mlomwagiza harudi, muda unakwenda.
hajarudi, unazidi kwenda. Kumbuka jioni sasa. Basi yule mtafiti akasema au kwa vile huu mti mbichi, hebu tuangalie angalie basi mti mkavu. Bahati nzuri kweli baba watoto wangu katoka ile katika lile eneo la tukio pale tuposimama, akauona mti mkavu akavunja, akaja nao pale. Sasa tuko pale pale juu tumesimama na mtafiti, tunahangaika tu kujirusha rusha, labda tutaliangusha hawa, shoti ziko vile vile. Alipofika na ule mti mtangazaji, tunazidi kutungua, tukaanza kushtukia tunafanya kama tunainuliwa juu. Tunashangana, tunatizamana, mbona hapa tuliposimama kama tunainuliwa? Mimi nikasema jamani, sio tetemeko la ardhi hilo linataka kutokea, tupo hapa, tutokeni. Mtafiti asema ndugu yangu acha uoga, sio tetemeko la ardhi bwana, sisi wenyewe tunavorukaruka hapa, si majani haya, majani mengi na hii ardhi ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tunazidi kurukaruka, tunazidi kupaishwa juu, tunazidi kusogea sogea juu. Ghafla tulipokanyaga pale tunaona majani yanatetemeka. Manake kumbuka, majani kitu tulichokikanyaga hatukijua tumekanyaga nini.
Mm.
Mtangazaji, tunaona sasa kitu kinainuka, kinajipanga, Yani kama mtu, yani kama lisamaki likubwa lina magamba makubwa, yani gamba moja likifunuka ukiingiza mguu hautoki, unazama. Alafu chini tunasikia kama mtu kachukua ndoo kubwa ya michanga, na sio mtu mmoja, kama mtu kachukua kijiko au tipa lile dogo anamimina mchanga kwenye shimo. Tunabaki tunatizamana pale, mtangazaji, hivi tunachokiona ni nini? Sasa lile dude linazidi kutuinua, kumbe linavyotuinua ndo linajifunua magamba sasa.
Hapo sasa
Linataka kama lidu.
ni lidude gani sasa?
Tunashangaa hili tumekanyaga sio jiwe, kumbe liligogo. Mimi nikamwambia hili si ligogo hili. Baba watoto kasema bwana, hapa hamna gogo, hili jiwe. Mtafiti anasema mbona mwanzo tulikuja hapa pakaa kuko hivi, au miaka mingi imepita, hili itakuwa jiwe limeota bwana, hili tetemeko linataka kutokea hapa. Mtangazaji, lakini kila tunavyozidi kuulizana tunazidi kutingishwa tingishwa, tunachungulia hivi magamba ndani, mtangazaji, kwenye yale magamba kweupe. Mimi nikasema hey, jamani tumekwisha. Yule mtafiti anasema we vipi, wewe mbona mwoga? Nikamwambia tumekwisha, huyu mdudu, namwambia tumekanyaga bonge la joka hilo. Sasa sio kama kindoo kikubwa kile. Hilo mtangazaji nashindwa hata kuonyesha kama nini sijui, ni lidude likubwa, naona ndio ile majoka makubwa yale yanaotembeaga, nasikia sijui kwenye maji, mvua zikiwa kubwa nasikia mijoka mikubwa inasafiri kutoka milimani, na hisi labda ndo kama hilo milimani wanakuwaga wakubwa, yani huoni kichwa kiko wapi, huoni mkia.
Nyoka wanaokaa milimani nasikia wanakuwaga wakubwa.
Mtangazaji, tulikimbizana hapo, hakuna kumwangalia mume wala bwana wala mke, aliye mbele ndo huyo huyo. Naenda mimi napiga kelele, wanasema ukipiga kelele usipige kelele kutoka mapolini, utachoka, utaishiwa nguvu. Tumekimbia mtangazaji, tumekimbia kufika sehemu hasa mimi nimechoka, nimesimama na hema na hema tunatizama hivi, nikasema mama, tumekufa. Wananiambia wenzangu na wakageuka wakaona tumekwisha. Kumbe mtangazaji yule mwenzetu aloenda kutafuta mti alete pale tutungue kile kijiwe, ndio tunakuta kaning'inizwa kwenye mti, kachunwa ngozi yote. Utashangaa na utaniuliza mlimjuaje kama yeye ndugu yenu yule ni yeye kweli?
Ulijuaje kama ni yeye kweli?
Tulikuja kukuta nguo zake zile alizovaa mtangazaji ziko pembeni, zile nguo alizovaa ziko pembeni, viatu vyake viko pembeni. Mtangazaji, pale sasa ndo palikuwa hapatoshi, ndo tulikimbizana vibaya mno, kimbizana mpaka mizigo mingine tunapunguza tunabwaga hapo mbio. Mimi naambia nimechoka, tunavyokimbia mtu uelewi.
Mnapokimbia hamuelewi.
Bahati mbaya au nzuri, tukatizama kule mbele, tunaona mtu anamulika tochi, maana ni kiza. Nikasema jamani, tumekwisha. Wale waliomchuna yule ndugu yetu, mnaona taa hiyo, tupate sehemu tujifiche. Yule mtafiti anasema hapa sio pa kujificha, si umeona ndo eneo lile alipochuna ndugu yetu yule tulofuatana naye. Nje twendeni hivyo hivyo, kama vipi Mungu atatusaidia, huyu mtu atakuwa yuko mwenyewe peke yake. Ghafla kikili kikili, tukaanza sasa kujitambulisha kwamba sisi raia wema, maana yule mtu alikuwa anaelekea maeneo yale tulipotoka sisi kwa yule mtu, atasema sisi ndio tumefanya nini, tumemchuna ngozi. Sasa tulivyopiga zile kelele, yule jamaa akasimama akasema, vipi nyie kina nani? Tukawaambia sisi kina fulani, tukajitambulisha pale kwa yule mtu. Yule mtu akazidi naye akapiga kelele, akaita wenzake, wakatuzunguka mtangazaji pale, tunatetemeka, nyie vipi? Tukawaelekeza, tukasema tumekuta hapo mtu kachuna, wewe tunaogopa hata kusema ni mwenzetu, kuambia kwamba ndugu yetu mwenzetu mlikuwa vipi, tukaogopa, tukasema tumekuta mtu kachuna ngozi. Na kweli wale jamaa wakawa na wenyewe wamemuona, wakawa wanamzunguka na sisi tumesimama pale, wakasema inabidi hapa mwenyekiti aje. Wakatoa makelele, wakazidi kupiga kelele, watu wakaja mwenyekiti na sisi ndo tukaanza kuhojiwa pale, wakaangalia ule mwili, tukahojiwa, tukazidi kujielekeza, kujieleza.
Kaonyeshwa. Bahati nzuri yule mtafiti alikuwa mwenzetu ana vitambulisho.